Je, wajua? Je, wajua? Mjue jasusi intelijensia Paul Kagame, simba wa vita, aliyeiweka Uganda kiganjani mwake. Unaposikia jina Paul Kagame, kama mwana diplomasia mbobezi lazima ushtuke. Huyu jamaa ni mtu hatari sana katika uwanja wa vita. Ni moja majasusi wachache wanaoingia mapambanoni mwenyewe bila kuangalia vyeo vyao. Ikumbuke kwamba Paul Kagame alikuwa ni mshawishi mkubwa kwenye jeshi la Uganda kutokana na umahiri wake wa intelijensia. Kwa nini ipo hivi? Kagame ndiye aliyeshiriki kumuondoa Idi Amin na ndiye aliyeshiriki kumweka madarakani Museveni na pia ndiye aliyeshiriki kuliasisi na kuliunda jeshi la Uganda. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anawashauri nani anafaa kuwa rais au hafai. Haya sasa twende pamoja. Baada ya vita ya Kagera, Tanzania wakamsimika Yusufu Lule kuwa rais wa nchi ya Uganda. Kina Museveni wakaanzisha chombo chao cha kijeshi National Consultative Commission NCC. Hiki chombo ndo walikifanya kuwa na maamuzi ya mwisho ya nchi. Miezi miwili tu baada ya Tanzania kumsimika Yusufu Lule kuwa rais, kukatokea mvutano kati yake na NCC. NCC ya kina Museveni waliona rais anavuka mipaka yake, huku Rais Lule hataki nchi iongozwe kijeshi. Hatimaye Juni 10, 1979, kwa ushawishi wa Museveni, kiongozi wa NCC, wakamwondoa Lule na kumweka Godfrey Binaisa kuwa rais wa nchi hiyo. Kimsingi Binaisa alikuwa kama garagosi tu, lakini maamuzi yote ya nchi yanatoka kwa NCC. Lakini Binaisa utamu wa urais ulimkolea, akavimba kichwa, akamfukuza mnadhimu mkuu wa jeshi Ojok baada ya kuhisi atapinduliwa. Kitendo hiki kiliwaumiza sana NCC na wakamwondoa Godfrey Binaisa na kuunda tume maalumu iliyoitwa Presidential Commission iliyofanya kazi kuongoza nchi baada ya rais. Baada ya migogoro mingi, hapa ndipo umahiri wa Kagame ukaonekana kwa mara nyingine tena, baada ya ule wa Kagame aliyeshiriki kumwondoa dikteta Idi Amin Dada. Maana Kagame aliona vita ya panzi furaha kwa kunguru. Pia kumbuka, yote yanatokea bado Kagame alikuwa na ushawishi na ushauri mkubwa wa kijeshi Uganda kutokana na umahiri wake wa kiintelijensia. Milton Obote baada ya kushinda urais mwaka 1980, kina Museveni hawakufurahia ushindi wake. Ndipo Yoweri Museveni na Paul Kagame wakajitenga NCC na UNLA, japokuwa walikuwa na ushawishi mkubwa juu ya vyombo hivyo. Ndipo Yoweri Museveni, Paul Kagame, Fred Rwigema na Waganda wengine 37 walianzisha chombo chao cha kijeshi kilichoitwa National Resistance Army NRA ili wampindue rais. Kikundi hiki kilikimbilia msituni na kuanzisha mapigano makali kwa miaka 6 hivi dhidi ya majeshi ya serikali pamoja na udogo wake, japo baadaye waliongezeka 40 wa awali, lakini kilichosha majeshi ya serikali kwa miaka 6. Miaka hii 6 ya mapambano dhidi ya majeshi ya serikali yalidhihirisha unguli wa Paul Kagame, nguli wa physical warfare. Pia baadaye ulidhihirika kwenye mauaji ya kimbari. Baadaye nikipata uhai nitaelezea. Kwa miaka yote ya vita, Paul Kagame alikuwa kiungo muhimu sana na aliheshimika sana na wapiganaji wenzake kuliko hata Museveni mwenyewe. Nyadhifa zao NRA zilikaribia kwenye usawa mmoja. Majeshi ya serikali yalikuwa na hali tete kupelekea askari wao wa miguu kuomba serikali sitishe mapigano, maana walikuwa wanakufa wengi, lakini serikali ikanyamaza na ikanya ngumu kukataa kusikiliza askari wake. Wanasema la kuvunda halina ubani. Disemba 1980, mkuu wa majeshi ya Uganda Jenerali Oyite Ojok alikufa kwa ajali ya ndege ambayo kuna kila dalili ya mkono wa Kagame. Baada ya jenerali kufariki, aliyetegemewa sana na Rais Obote, badala ya kumteua waliotegemewa Tito Okello au Basilio Olara Okello ambaye alishiriki kumwondoa Idi Amin, hatimaye akamteua askari wa chini kabisa anayetokana naye katika kabila moja. Hali hii iliwauzi jeshi la serikali na Waganda, na ndipo miaka miwili baadaye jeshi likampindua Milton Obote na jeshi kushika nchi na kuanzisha mapambano dhidi ya vikundi vya msituni, kila kimoja kikitaka kuongoza nchi.
Ndipo yaliyofanyika maongezi nchini Kenya baina ya vikundi vyote vya msituni na serikali chini ya Rais Daniel Arap Moi ili kuleta suluhu na kuweka mwelekeo mpya wa nchi ya Uganda. 29 Januari mwaka 1986, Yoweri Kaguta Museveni akaapishwa kuwa rais mpya wa Uganda. Paul Kagame akateuliwa na rais chini kuwa Chief Military Intelligence, mkuu wa usalama wa jeshi Uganda, na swaiba wake Fred Rwigema kuwa waziri wa ulinzi. Kutokana na ushawishi wa Kagame, Uganda ilipelekea baraza la mawaziri kujaa Watusi kabila la Kagame. Kwa maana nyingine twasema Kagame aliiweka Uganda kiganjani mwake japo hakuwa rais. Mtandao mkubwa alioujenga ndani ya serikali ya Uganda, baraza la mawaziri na jeshi, alikuwa na nguvu kumzidi Rais Yoweri Museveni. Uzuri ni kwamba Museveni aliujua umahiri wa Kagame kijasusi na kutaka mvutano naye, maana alijua lengo lake lipi. Kagame hakuwa na nia ya urais wa Uganda wala kuendelea kuliendesha jeshi la Uganda, bali alitaka kuwakomboa ndugu zake Watusi waliokuwa wanateseka Rwanda. Na sasa alikuwa amekamilika kila kitu. Alikuwa na uzoefu wa kutosha, alikuwa na weledi wa kutosha. Tunathubutu kusema kwamba kwa kipindi hiki hakuna ambaye alikuwa anaweza kufika daraja la juu la umahiri wa Kagame katika masuala ya ujasusi Afrika Mashariki na Kati. Pia alikuwa na ushawishi katika nchi za kimkakati zinazopakana na Rwanda kama Kongo. Aliwapeleka wapiganaji wa NRA kupata mafunzo ya Special Force kipindi cha mapigano cha miaka 6 msituni dhidi ya majeshi ya serikali Obote. Pia alikuwa na ushawishi Tanzania, mtoto wetu tuliyemfunza mwenyewe ujasusi na alitusaidia sana kwenye vita ya Kagera. Mbele yake alikuwa na jambo moja tu kabla ya kuondoka kwenye uso wa dunia, ni kuiweka Rwanda mkononi mwake. Makala hii imeandikwa na ukurasa wa Je, Wajua, na mwandishi anasema, Mungu akinipa uhai nitawaletea harakati za Kagame kuyamaliza mauaji ya Wahutu na Watusi kimbali hadi kuwa rais wa Rwanda.